Karibu mpenzi mtazamaji kwenye Zulia Jekundu au red carpet ya VOA. Natumaini hujambo na uko tayari kuungana nasi. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii kwenye red carpet tunazungumza na muziki nguli wa hip hop wa Sierra Leone, Kao Denero. Pia tutaangalia michezo ya mitandao kwa ajili ya wanawake Afrika ya Mashariki, pamoja na habari nyingine moto moto. Tufuatane pamoja, lakini kwanza tuanze na habari zilizotamba za burudani kote ulimwenguni.
Rais Joe Biden na mkewe Jill waliwakaribisha watu wanaocheza michezo ya Halloween huko White House wiki hii, ambapo ni mojawapo ya sherehe za mwisho kwa utawala wa Biden. Mke wa rais ambaye ana taaluma ya ualimu kwa takriban miaka 40 aliongoza mada ya elimu kwenye hafla hiyo na kuliita Halloween ili kuwahamasisha watu kusoma. Mwanzoni mwa siku hiyo basi, Jill Biden alisoma hadithi fupi kuhusu maboga ya kutisha kwa kikundi cha watoto waliovalia mavazi ya aina mbalimbali kwenye uwanja wa White House. Alirudi baadaye akiwa amevalia mavazi ya mnyama kama panda ili kutoa peremende na vitabu ambavyo vilichangiwa na makampuni binafsi. Hadi watu 8,000 wakiwemo wanafunzi na watoto wa wanajeshi walialikwa White House kwa siku nzima. Katika jiji la watu wasiolala, ninazungumzia jiji la New York hapa nchini Marekani, kwenye uwanja wa Times Square, sanamu tatu mpya zimewekwa kwa ajili ya sherehe ya kila mwaka ya siku ya kuwakumbuka marehemu ambao inaadhimishwa Novemba mosi. Na sanamu hizi tatu ni vielelezo vya rangi za sikukuu ya Mexico iitwayo Dia de los Muertos. Kulingana na imani zao ni kwamba watu hurejea duniani kutembelea wapendwa wao.
The Imperium is fragile. The great houses fight for control. Now is the time to secure the throne and protect the Imperium.
Teleo jipya katika filamu ya ulimwengu wa Dune limepangwa kuchukua watazamaji katika safari ya kurudi nyuma katika muda wa miaka 10,000 kabla ya kuibuka kwa mwigizaji mashuhuri Paul Atreides. Waigizaji wa Dune Prophecy walisherehekea onyesho lao lijalo la ufunguzi wa mfululizo wa HBO huko New York wiki hii. Filamu hii ya mfululizo inahusu dada wawili wa Harkonnen wanapoanza vita kuu dhidi ya vikosi vya kutisha ambavyo vinahatarisha sana kuishi kwa wanadamu. Juhudi zao pia huweka msingi wa dhehebu maarufu ambalo baadaye linakuja kutambuliwa kama Bene Gesserit.
Huko Afrika Kusini na kwingineko barani Afrika, watu wenye ulemavu wa ngozi au albino wanalengwa wakikabiliwa na ubaguzi wa kila siku na wakati mwingine hata kuuawa. Lakini vijana wengi wenye ushawishi kwenye mitandao ya kijamii na wasanii wanajaribu kubadilisha hali hii, kama vile mwandishi wetu Kate Bartlett anavyoripoti kutoka Johannesburg. Tupate vitu hivyo.
Michoro na picha katika maonyesho haya kwenye jumba la sanaa la Johannesburg vyote vina kitu kimoja kinachofanana. Zinaonyesha watu wenye ulemavu wa ngozi kama inavyoonyeshwa na wasanii wenye ualbino kama Athenkosi Kwinana.
Picha zangu binafsi kimsingi ziliangazia mawazo ya madaraka, zilisimulia hadithi zangu za kuishi na ualbino.
Ualbino ni hali adimu ya kijenetiki inayosababishwa na ukosefu wa melanin. Ngozi na nywele hazina rangi, na wale walio na hali hiyo mara nyingi wanakabiliwa na kutoona vizuri. Lakini kama mtetezi wa haki Mpho Jope anavyoelezea, hali hiyo mara nyingi haieleweki nchini Afrika Kusini ambako mivutano ya kikabila bado inatawala.
Wewe ni mweupe lakini sio mweupe wa kutosha kuwa mzungu.
You are white, but not white enough to be white, and black, but not black enough to be black.
Wewe ni mweusi lakini sio mweusi wa kutosha kuitwa mweusi.
So you are always in that space.
Kwa hivyo uko kwenye nafasi hiyo kila wakati.
Barani Afrika, hadithi nyingi za kutunga kuhusu albino mara nyingi huenezwa na waganga wa kienyeji. Wanatekwa nyara na kukatwa viungo vyao vya mwili kwa matumizi ya kishirikina. Baadhi ya watu pia wanaamini kuwa wanaweza kutibu virusi vya ukimwi kwa kufanya mapenzi na mtu mwenye ualbino.
We are either good luck and they can, take our body parts,
Sisi pengine tuna bahati nzuri na wanaweza kuchukua viungo vya miili yetu, au wanaweza kutuua kwa sababu wanasema sisi tuna nuksi, lakini kwa vyovyote vile tunauawa.
or they can kill us because they say we are bad luck. But either way, we get killed.
Huyo alikuwa ni Abongile Ejantini, mshauri wa ushirikishwaji wa ulemavu ambaye anafanya kazi katika kupinga imani hizi potofu. Wanachama wa Gen Z pia wanajaribu kuonyesha walibino kwa njia tofauti. Hawa ni baadhi ya wanachama wa Esquad, kikundi cha kuwashawishi wa mitandao wa kijamii waliokutana katika shule ya watoto wenye ulemavu wa macho.
When we decided to open an account just to de-stress from our exams, because we've always loved making TikToks.
Tuliamua kufungua akaunti ili kuondoa msongo wa mawazo kutokana na mitihani yetu, kwa sababu tumekuwa tunapenda kutengeneza video za TikTok.
So we decided, why not just make a TikTok account just for fun?
Kwa hivyo tuliamua kwa nini tusitengeneze akaunti ya TikTok kwa kujifurahisha tu.
And we didn't expect the video to get much views.
Hatukutarajia video kupata maoni mengi namna hii.
Lakini kwa mshangao wao ilienea sana mtandaoni na video zao wakicheza mziki wa amapiano sasa zimetazamwa zaidi ya milioni 50 na video zao zinafungua milango. Esquad hivi karibuni walifanya upigaji picha za mitindo kwa mbunifu maarufu wa Afrika Kusini. Maoni siyo yote yalikuwa mazuri kila wakati, lakini Remona anasema yeye na marafiki zake hawajakatishwa tamaa na waingiliaji hao.
Kenya ni mojawapo ya nchi 16 za Kiafrika ambazo zimeandaa mashindano ya wachezaji wa kike ya mtandaoni mwezi huu. Mashindano ya Kenya yalivutia takriban wachezaji 10 wa kike waliokuwa wakishindana na nafasi ya kuiwakilisha taifa hilo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi ujao. Mwandishi wetu Mohamed Yusuf anaripoti kutoka Nairobi. Tupate taarifa hiyo.
Mashindano ya mwaka huu ya wanawake ya michezo ya video nchini Kenya yalivutia wachezaji 10 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo ni mwanamke mmoja pekee aliyealikwa kushiriki. Baada ya zaidi ya saa 4 za michuano mikali, Kenya ilitoa mshindi mmoja ambaye ataiwakilisha nchi hiyo katika mji mkuu wa Kongo, Kinshasa, ambako mabingwa wengine 7 kutoka mataifa 7 ya Afrika watachuana. Magdalene Mumbi, anayejulikana pia kama Bambina katika michezo ya video esports, amekuwa akicheza mchezo huo tangu mwaka 2018 na anatarajiwa kushinda. Wachezaji hao walikuwa wakicheza mchezo wa mapigano unaojulikana kwa jina la Tekken 8, ambapo uwezo wa mchezaji wa kushambulia na kulinda unajaribiwa.
I lost the very first game that I played, and I'm very excited I made a comeback and won all my games throughout and also won the final game, the deciding match.
Nilipoteza mchezo wa kwanza kabisa ambao nilicheza. Ninafurahi sana kurudi tena na kushinda michezo yangu yote, na pia nilishinda mchezo wa fainali, mechi ya maamuzi.
Shindano hilo linalenga kuhamasisha wanawake wengi zaidi kujiunga na tasnia ya michezo ya mitandao, kujenga utofauti na kupiga vita tabia mbaya ambazo baadhi kwenye jamii huzionyesha dhidi ya wanawake.
It's a great step forward, especially considering the local scene has been seeing, like
Ni hatua nzuri sana kwa kuzingatia eneo hilo limekuwa likishuhudia sehemu inayoongozwa na wanaume ndani ya mchezo wa video esports ambayo ni ya FIFA kwa Tekken na jamii ya mchezo wa mapigano kwa jumla.
A male dominant side in esports. So that's for FIFA, that's for Tekken as well, and the fighting gaming community in general. So being able to have these opportunities where also ladies can have an opportunity to showcase their talent, to shine, to get a chance to also travel outside and represent their country, it boosts the self-esteem and the confidence to also show up for other events.
Kwa hivyo kuweza kuwa na fursa hizi ambapo wanawake wanaweza kupata fursa ya kuonyesha talanta ya kung'aa, kupata nafasi ya kusafiri nje na kuwakilisha nchi, inakuza kujitathmini na kujiamini, pia kujitokeza kwenye matukio mengine.
Because a lot of women game out there, but because their parents might not approve of gaming, not many young women are coming out.
Sio wanawake wengi wanaojitokeza. Hili ni jukwaa moja tu ambapo wanawake wanaweza kuja na kuonesha ujuzi wao, kusafiri, kutambuliwa na nani anayejua, huenda wakajenga taaluma kutokana na michezo hii.
So this is just one platform where which women can actually come to showcase their skills, of course, get to travel, get to be exposed, and who knows, maybe also get to build a career out of it.
Kulingana na kampuni ya uchanganuzi wa michezo ya Newzoo, asilimia 46 ya wapenda mchezo huu ni wanawake. Hata hivyo, idadi hiyo inaweza kuwa ndogo barani Afrika, kati ya asilimia 5 hadi 15. Dhuluma kutoka kwa wachezaji wa kiume na unyanyasaji ni matatizo ya kawaida yanayokabili wachezaji wa kike. Mgawanyiko wa kidijitali pia unazidisha ushirikishwaji wa wanawake. Ivy Nungari, mwanafunzi wa teknolojia na uhandisi wa geospatial, ameipenda michezo ya video esports baada ya kuingizwa kwenye mchezo huo na mmoja wa marafiki zake.
Kila siku najifunza mchezo huu, ninapata maendeleo mazuri kwa sababu sasa hivi ninaweza kushindana na wanawake wengine, ninaweza pia kushindana na wanaume. Kwa hivyo ninaendelea vizuri katika kujifunza jinsi ya kutumia seti hii.
Itachukua zaidi ya shindano ili kuvutia wachezaji wengi wa kike. Jumuiya ya wacheza michezo kwa njia ya mitandao inajua lazima pia iongeze mabadiliko chanya kwa kukuza utofauti na ushirikishwaji katika sekta ya michezo ya video esports inayoendelea kupanuka na kukua.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa, tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura. Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Na mwanamuziki nguli wa muziki wa hip hop raia wa Sierra Leone, Kao Denero, amekuwa akitamba kwenye anga ya muziki barani Africa kwa zaidi ya miaka 20 akitumia sauti yake kuzungumzia masuala ya kijamii na kisiasa nchini mwake. Tupate basi taarifa kamili juu yake.
You can tell definitely by the growth process of my creativity.
Unajua, unaweza kujua kwa hakika kwa mchakato kutokana na ukuaji wa ubunifu wangu.
10 years ago, I was thinking about making the next hit song, just really trying to hit the clubs, hit the radio station, without, really, really taking some time to it.
Miaka 10 iliyopita nilikuwa nikifikiria kutengeneza wimbo utakaotamba, nikijaribu kutamba katika vilabu na vituo vya redio bila kujali kuchukua muda katika hilo. Ila kwa sasa nataka kutengeneza muziki usio na kikomo utakaotamba wakati wote.
Now I want to make timeless music. I want to make music that's going to be here for generations, music that will never fade away. People that I listen to that inspired me to do music,
Watu ambao nasikiliza ambao walinitia moyo kufanya muziki ni watu kama kiongozi mkuu Bob Marley, mwanamuziki mkubwa Tupac Shakur.
the late great Tupac Shakur, all those people that stood for something, they were not just doing music for merit, so that's the kind of path in a positive light.
Watu hao wote walisimamia jambo fulani, hawakufanya muziki tu kwa starehe.
That's the same thing I'm trying to do with my creativity.
Kwa hivyo hiyo ndio aina ya njia kwa mtazamo chanya.
I feel like I grew from where I was, now it's more matured music, but I'm still a fierce MC. Certain elements of the game I'm not letting go, to where, when it comes to battles, it comes to really showing that, I'm one of the best in the continent.
Siruhusu kwenda, unajua. Inapokuja swala la ushindani, inakuja kuonyesha kwamba mimi ni mmoja walio bora zaidi katika bara la Africa siku zote.
That's always what.
Kwa wakati huu kama msanii mkongwe, unatoa ushauri gani kwa wasanii wachanga wa Kiafrika ambao wanajaribu kuweka sawa mafanikio ya kibiashara lakini pia kutengeneza muziki unaojadili jamii?
Because people going to be relating to it forever. I know we all want to do the bling bling. We all want to do something like microwave music that's going to come hit now and pass away.
Sote tunataka kitu kama muziki haraka haraka kama wa microwave ambao utakuja kupigwa sasa na kisha utakufa.
I will advise them to really be committed to their craft, to really just have a clean spirit and work hard.
Nitawashauri wajitume kweli kweli kwenye utaalam, wawe tu na roho safi na wafanye kazi kwa bidii.
You really got to put in a lot of work, like you said it yourself. No cap. And I feel like there's a gap, like my generation, we had a few people that really was like invested in learning about our history, and about our past.
Na ninahisi kama kuna pengo. Kwa mfano kizazi hiki, unajua, tulikuwa na watu wachache ambao walikuwa wamewekeza katika kujifunza juu ya historia yetu na kuhusu historia yetu.
We pride ourselves.
Tunajivunia mambo yetu. Unajua, mimi nilizaliwa mwaka 1980.
I was born in 1980, so pretty much that was the time when the Wailers were still rocking So 85, Peter Tosh and them, in the early 90s, we had Lucky Dube, so we know about consciousness and music that stands for something.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni wakati ambao Wailers walipokuwa kitamba kwa kiasi kikubwa. Mwaka 1985 Peter Tosh, na katika miaka ya 90 tulikuwa na Lucky Dube. Kwa hivyo sisi tuna mahafu kuhusu kujitambua na muziki. Hizo ni nyakati za jambo fulani.
This generation today, there's a gap.
Lakini kizazi hiki cha leo kuna pengo na wamepotea.
Asante kwa kutazama Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA. Jina langu ni Sunday Shomari. Usikose tena kujiunga nasi wiki ijayo, na kwa habari zaidi za burudani tucheki basi kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, kwa heri kwa sasa.